Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Coming over in my direction.
Mwana HAS_BLLION, unaifahamu trending tab wewe?
That it's situation
Unaifahamu trending tab ya nchi zote duniani? Mimi naomba nikwambie kwamba kukaa namba moja kwenye nchi yoyote ile inahitaji sana ufurukute kuliko maelezo. E bwana, hebu acha kwanza nikupitishe kwenye trending tab za dunia, nikuoneshe ni kwa namna gani wimbo ambao unaenda kwa jina la WAAH, yani wimbo ambao Diamond Platnumz ameshirikisha mzee ambaye ni legendary umeweza kuiandika historia duniani kote. Cha kwanza kwa wale ambao wamefanikiwa kuingia kwenye trending tab ya nchini Tanzania, nikwambie tu ya kwamba huu wimbo umeshika nafasi ya kwanza kwenye trending chart ya Tanzania, ambapo umeweza kuongoza na kuishika nafasi ya kwanza. Lakini tu haikuwa nchini Tanzania, bali wimbo pia nchini Kenya umeweza kupenya na kuishika nafasi ya kwanza, ambapo ninajua Wajaruo wote tayari wameshatazama kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye huo wimbo, na tayari komenti zao pia zimeshamiminika kwenye akaunti ya wimbo huo wa YouTube. Lakini pia nchini Qatar, wale ambao wanatokea maeneo yale ambao wanazungumza lugha zetu zile, inakuwa ni rahisi kwa upande wao pia kusimuliana. E bwana, umeiona Papa Mobimba alichokifanya mle kwa lugha yao, lakini pia kwa wale ambao wanatokea nchini Uganda, napo pia imeweza kushika nafasi ya kwanza. Na usiamini ni kwamba Kenya, Tanzania pamoja na Uganda imeshika nafasi ya kwanza kwa Afrika ya Mashariki. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi nchini Qatar, imeweza pia kushika nafasi ya kwanza kwenye Falme za Kiarabu, na ni moja kati ya big story ambayo nimefanikiwa kuweza kuiona. Lakini pia tukiachana tu na swala labda nchini Qatar, Zimbabwe bwana, ukienda bondeni kwa mzee wetu marehemu wetu, mzee ambaye ameonekana sana kwenye picha nyingi, halafu nakuta watu wanaweka kama vichekesho, lakini message inafika. Zimbabwe pia wameweza kumfagilia vibaya mno Diamond Platnumz na kumpa hiyo airtime ya kuwa nafasi ya kwanza. Kuna watu ambao wanazungumza Kizungu tu, lakini pia na lugha yao. Unapoitaja nchi ya Sweden, basi unataja nchi ambayo Kiswahili hakisikilizwi. Yaani Kiswahili ni moja kati ya lugha ambazo ni kama lugha ngeni, kama ilivyo lugha zingine ambazo zimekuwa za kimataifa. Kwa mfano, ukija kuzungumzia lugha ya Kijerumani nchini Tanzania, basi Kijerumani inakuwaga sio lugha ambayo ni maarufu sana lakini inazungumzwa na baadhi ya watu wachache. Pia Kiswahili nchini mkwao Sweden imekuwa ni lugha ambayo kwa namna moja ama nyingine haijashika nafasi ya kwanza kama ilivyo lugha yao ya taifa, lakini wamefanikiwa kuweza kuipenyesha hapo Sweden ambapo imeshika nafasi ya tano. Lakini pia mwana HAS_BLLION, nikwambie tu ya kwamba ukielekea nchini Belgium imeshika nafasi ya saba, ukiendelea mpaka nchini Bahrain imeshika nafasi ya saba. Bondeni kwa wenzetu wa Bongo ambao wanaishi Afrika Kusini, wao wanasemaga ni South Africa Ya kiha hicho, imeshika nafasi ya nane. Lakini pia nchi za Falme za Kiarabu, hii ni noma, yani imetandika mpaka nafasi ya tisa. Imagine nafasi ya tisa kwenye nchi za Kiarabu sio mchezo sana. Lakini pia ukitoka kule ukaenda nchini Netherlands pia imeweza kutandika na kufanikiwa kushika nafasi ya 14. Kwa Davido imefika nafasi ya 15 nchini Nigeria. Lakini pia France ambapo nina uhakika huku Papa Mobimba ameisogeza imeshika nafasi ya 17. Lakini katika visiwa vya Morocco na Morocco yote nzima imeshika nafasi ya 19. Lakini bila kuisahau nchi ya Portugal imeshika nafasi ya 21. Nchini Australia imeweza kushika nafasi ya 22. E bwana, noma. Australia imeshika nafasi ya 22, lakini nchini Canada imetwanga mpaka nafasi ya 24. United Kingdom imegonga nafasi ya 27. Saudi Arabia kwa ndugu zangu huku imegonga nafasi ya 28. Lakini bila kusahau Germany imetwanga top 50. So Mwana HAS_BILLION, hiyo ndo hali ambayo inaendelea. Unaweza kuniambia kwa upande wako pia wapi umeiona imefanya vizuri zaidi ya nchi ya Tanzania, lakini pia umeipa asilimia ngapi kwa namna moja ama nyingine? Niambie kwa njia ya comments like that way.
Utaweza kweli? Ushindane nasi. Hata ukiungana, tuende wote. Weka mikono juu nione. Wote turuke twende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.